Azam Media yatangaza ofa ya tiketi 250 za kutazama mechi ya Simba dhidi ya Yanga kwa wateja wake watakaolipia ving'amuzi kifurushi cha PLAY.
Utajipatia tiketi ya VIP kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa Simba na Yanga.
Wakati ikielekea kucheza dhidi ya Coastal Union ya Tanga kesho siku ya Jumatano, Yanga yawasimamisha wachezaji wake wanne kwa utovu wa nidhamu.
Wameondolewa kikosini, kwa maana wameondolewa kambini kwa sababu mbalimbali za kinidhamu.
Simba nayo yatoa ufafanuzi kuhusu kocha wake msaidizi kuachwa jijini Dar es Salaam kwa mara ya pili, huku timu ikienda kucheza mechi za mikoani.
Wakakubaliana kwamba wewe baki hapa usimamie.
Habari za muda huu mtazamaji wa Azam TV, bila shaka utakuwa upo katika runinga yako kuweza kufuatilia masuala ya kimichezo yanayotokea maeneo mbalimbali ulimwenguni. Na bila kupoteza muda basi mshike mshike tuanze na habari ya kwanza. Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, kampuni ya Azam Media imetangaza ofa ya tiketi 250 kwa wateja wake watakaonunua ving'amuzi cha kifurushi ambaye ina kifurushi cha PLAY. Masudi Lienye anakuja na taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa masoko wa Azam Media Abdul Muhammad amesema wakiwa na haki za kipekee za kurusha moja kwa moja mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kampuni yake kuelekea mechi ya Simba na Yanga Septemba 30 mwaka huu imewajali wateja wake kwa kutoa ofa ya tiketi 250 za VIP kutazama mchezo huo utakaochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Kwa wewe mteja wa Azam TV, unafanya tu matukio mawili ama hatua mbili tatu nyepesi sana. Kwanza, utalipia kifurushi chako cha PLAY ambacho ni kifurushi cha shilingi 28,000. Ukishalipia kifurushi chako cha Azam Play utajipatia tiketi ya VIP kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa Simba na Yanga, kwa maana ya kwamba utapata nafasi wewe mteja wa Azam TV, licha ya kwamba utapata burudani ya Azam TV, lakini pia utapata nafasi ya kwenda kukaa na ma VIP wengine siku ya tarehe 30 ya dabi ya Kariakoo ama dabi ya Dar es Salaam na kushuhudia mtanange huu wa Simba na Yanga. Malipo yakishakamilika, ukishafanya process zile za kubonyeza nyota 150 nyota 50 nyota 5 alafu unabonyeza hash, unabadili kifurushi chako sasa kwa namba yako ile ile ya smart card, na baada ya hapo unaweza kuwapigia simu watu wetu wa huduma kwa wateja, na tutakuelekeza namna gani ya kuweza kujipatia tiketi yako ya VIP kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Kwa upande wake, meneja wa michezo wa Azam Media Barwan Muhuza amewahakikishia watazamaji wa chaneli za kingamuzi cha Azam juu ya ubora wa matangazo ya moja kwa moja ya mechi za Ligi Kuu Bara ukiwemo mchezo huo wa Simba na Yanga.
Tumejiandaa kuleta matangazo haya vizuri zaidi. Kama unafuatilia vizuri matangazo yetu, tumeanza kufanya presentation ya build up yetu kwa njia za kisasa zaidi. Tumeboresha uwezo huo tukiwa na facility mbalimbali ikiwemo Libro technology. Nikisema hivyo nadhani mnaelewa, ile ya kuwa na michoro ya kuonyesha offside, vivuli vile, mistari ile ya kuonyesha kwamba huyu alikuwa amezidi, hakuzidi na vitu kama hivi, kuendelea angalau kuongeza ufanisi, kuondoa utata.
Wasimamizi wa Ligi Kuu Bara, Bodi ya Ligi Tanzania Bara TPLB, wamesema matayarisho kuelekea mchezo huo yapo tayari na wamejipanga kufanikisha mchezo huo kwa asilimia kubwa.
Tiketi zetu zitapatikana kupitia Selcom, tutaanza kuuza tarehe 20 kesho kutwa. Kwa hiyo tunapenda kutoa mwito kwa washabiki wanunue tiketi mapema, na uamuzi wetu vile vile umezingatia kwamba tunajua tuna mashabiki wanatoka nje ya Dar es Salaam wanakuja kwenye mechi.
Mchezo wa Simba na Yanga ni wa watani wa jadi na mara zote timu hizo zinapokutana huvuta hisia za mashabiki na wanachama wao. Tusubiri Septemba 30. Mchezo wa Simba na Yanga ni wa watani wa jadi. Nani ataibuka mbabe wa mchezo huo ambao utaonyeshwa moja kwa moja na Azam Sports 2? Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Unakosaje fursa ya kukaa na VIP? Ni nafasi yako sasa ya kuweza kulipia kifurushi cha PLAY kile ili uweze kupata fursa ya kukaa na VIP, na wachambuzi watakuwepo wengine pale kukupa udambo udambwe wa mechi hiyo. Twende katika habari nyingine ambapo ligi kuu ya soka Tanzania Bara inaendelea Jumatano hii kwa klabu kadhaa kupambana kuwania ubingwa wa ligi hiyo. Katika mechi hizo, klabu ya soka ya Yanga kesho Jumatano itakuwa mwenyeji wa Coastal Union kutoka Tanga katika mchezo wa ligi hiyo ya Tanzania Bara utakaopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania Boniface Wambura amesema wameamua kurekebisha viingilio vya mchezo huo utakaochezwa majira ya saa 1 usiku.
Kutokana na maombi ambayo tulikuwa tumeyapata kutoka kwa upande wa washabiki na hususan klabu ya Young Africans, ili kutoa fursa kubwa zaidi kwa washabiki waweze kushuhudia hiyo mechi, tumerekebisha viingilio vya mechi ya kesho, na viingilio hiyo vitakuwa kama ifuatavyo. VIPA itakuwa ni shilingi 15,000, VIP B na C itakuwa ni shilingi 10,000, na orange, blue na green itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo tunatoa mwito tu washabiki wajitokeze waangalie mechi. Ni mechi ambayo tunacheza katika uwanja wenye kiwango, kwa maana washabiki wanapata fursa, wanapata comfortability, wanakaa vizuri, wanaangalia mechi.
Wakati kesho Jumatano klabu ya soka Yanga ikitarajiwa kushuka dimbani kucheza mechi yake dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, timu hiyo imetangaza kuwasimamisha wachezaji wake wanne kwa utovu wa nidhamu. Afisa habari wa Yanga Dismas Teni amewataja wachezaji waliosimamishwa kuwa ni Ramadhani Kabwili, Saidi Juma Makapu, Pius Buswita na Haji Mwinyi.
Kwenye timu yetu Juma Mahadhi hatakuwa sehemu ya mchezo huo kwa sababu bado anaendelea kuuguza majeraha aliyopata kwenye mchezo wetu tuliocheza Uwanja wa Taifa, mchezo wa kwanza. Lakini pia wachezaji wetu wanne wameondolewa kikosini, kwa maana wameondolewa kambini kwa sababu mbalimbali za kinidhamu. Ramadhani Kabwili, Saidi Ali, Juma Makapu, Haji Mwinyi na Pius Buswita, wachezaji ambao mwalimu aliwaondoa kikosini kwa sababu za kinidhamu, na adhabu yao itaendelea mpaka baada ya mchezo wa kesho. Baadaye swala lao litarudishwa kwenye uongozi kuwekwa kujadiliwa, kuona kama nini kinaweza kufanyika hatua zaidi za baadaye. Ni adhabu za ndani ambazo huwezi kusema hapa kwamba adhabu gani nyingine wamepewa, lakini mwisho wa siku tukubaliane tu kwamba waliondolewa kikosini.
Kwa upande wao mabingwa soka Tanzania Bara Simba Sports Club tayari wapo jijini Mwanza kujiandaa na mchezo wao wa Alhamisi wiki hii dhidi ya Mbao FC. Lakini kikosi kimemwacha kocha msaidizi Masud Juma jijini Dar es Salaam baada ya sintofahamu hiyo. Afisa habari wa timu ya Simba Haji Manara ametolea ufafanuzi hatua hiyo ya kocha msaidizi kuacha Dar es Salaam jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mara ya pili baada ya kuachwa katika safari ya kwanza ya Mtwara.
Mimi nimpigia Masudi, my brother, hiki kinachoendelea mimi najua hauhusiki wala najua washabiki wanakupenda, lakini hawa washabiki wa Tanzania hawa, kwa sisi wazoefu na washabiki wetu hawa hawa watakugeuka. Kocha huyu wetu walikubaliana na mwenzie Masudi, kuna wachezaji, kuna program waliipanga kwamba tunakwenda Mtwara kucheza mechi moja. Kuna wachezaji ambao hawakuwa na timu muda toka tumeanza pre-season, kina Juko, kina Haruna, lakini kuna wachezaji kocha aliwaingiza kwenye program nyingine ili waweze kuingia katika first 20 ya timu. Wakakubaliana kwamba kocha msaidizi, sababu unajua wachezaji anakuja mmoja mmoja mpaka kuingia katika first 11 inachukua muda. Hawezi tu mchezaji kocha kuja akaingiza. Muona Mohamed nani Mo Ibrahim sasa hivi yumo kwenye timu, anaingia kwenye, anavaa 18. Kuna wakati tulikuwa tunakaa naye jukwani kule. Haruna na Juko wamerudi. Sisi tumeondoka kwa mfano leo Mwanza. Huwezi kuna wachezaji wote kufanya program zote kule. Kule naenda kwa ajili ya preparation ya hizi mechi mbili tunazoenda kucheza kanda ya Ziwa. Wakakubaliana kwamba wewe baki hapa usimamie mazoezi ya hawa pamoja na timu ya pili kwa kushirikiana na makocha wa timu ya vijana.
Wakati huo huo, kikosi cha Simba Sports Club kimewasili salama jijini Mwanza na kufanya mazoezi yake kwenye uwanja mkongwe wa Nyamagana kuelekea mchezo wake wa Alhamis dhidi ya Mbao FC jijini Mwanza. Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, kocha wa Simba Patrick Aussems amesema anatambua ugumu wa mchezo huo na ameeleza wachezaji wake kutokana na changamoto kutoka watakao kukumbana nayo kutoka kwa Mbao, changamoto ya ubora wa uwanja.
Players are in a good mood.
Wachezaji wapo katika hali bora. Tulifanya mazoezi mchana wa leo na kama unavyofahamu tulitoka sare mchezo uliopita. Wachezaji wangu wanataka ushindi na kuondoka uwanjani na pointi zote tatu. Mchezo uliopita ni mliona hali ya uwanja na nikawaambia wachezaji wangu wajilinde na wakafanya hivyo. Ingawa tulipata nafasi 7 za kupiga mipira langoni mwa adui, lakini tulilenga mara 3 tu. Na hivyo basi kama unataka ushindi, kulenga mara 3 hakuwezi kukupa ushindi wa aina yoyote.
On the goal, only 3 times at target, and if we want to score a goal, we need to be more precise for sure.
Naam, Patrick Aussems huyo akielezea yale ambayo anayatarajia kwa timu yake siku ya Alhamisi. Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wamesema watashuka uwanjani huku ikiheshimu wenyeji timu ya Biashara United katika mchezo wa kesho Jumatano wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara utakaochezwa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara. Sports Lady Timzo Karugira ameshuhudia mazoezi ya kikosi hicho na anakuja na taarifa kamili.
Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara 2018 2019 inataraji kuendelea tena hapo kesho katika viwanja mbalimbali. Hapa mjini Musoma, wenyeji Biashara watawakaribisha timu ya Azam FC ambayo inasafiri kutoka kule jijini Dar es Salaam. Basi kama ambavyo unaweza kuona nyuma yangu ni timu ambayo ni Azam FC ikiendelea kupasha chini ya kocha mkuu Hans van der Pluijm pamoja na msaidizi wake Juma Mwambusi.
Hatuna timu ya kuidharau, timu zote ngumu kwa kweli. Tumeona walicheza na Kagera, wamecheza vizuri sana, wanaweza kujilinda, wanaweza kushambulia. Kwa hiyo ni tahadhari ambayo tunakwenda nayo kwa michezo ya kesho baada ya kuwaona wapinzani wetu wanacheza namna gani. Kwa hiyo hakuna timu ndogo kwenye ligi hata kama imepanda jana. Bado sisi tunaiheshimu na tutacheza kama Azam, na Azam najua na washabiki mbele yake wametutuma huku kuja kufanya kitu, basi tunajitahidi tuhakikishe tunafanya kitu na kupata pointi 3. Hilo jambo la muhimu.
Huu ni mchezo wa pili kutoka nje, mara tunakuja mara ya mwanzo timu imepanda daraja, ila naheshimu sababu mazana cha ligi kuu vote ni timu nzuri, ila kama sisi Azam tumejipanga kisha tunashinda mchezo wetu.
Wakati mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC wakiendelea na mazoezi katika uwanja huu wa Karume, mashabiki mbalimbali wa hapa mjini Musoma walijitokeza kuja kushuhudia mabingwa hao wa Afrika Mashariki, nikimaanisha Azam. Wao wanaelezeaje kuhusiana na mchezo wa kesho? Tukapate kuwasikiliza. Bwana, vipi mchezo wa kesho?
Kwa kweli mchezo wa kesho tunategemea unaweza ukawa mzuri zaidi kutokana na hawa mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati wataweza kutuonesha mpira mzuri. Tunategemea kweli Azam wanaleta upinzani ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nadhani ndio katika timu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa Tanzania Bara.
Kwa kesho napenda mashabiki wa Musoma mjini mjitokeze kwa wingi sana, kesho mechi itakuwa ni kali.
Na sisi kama timu ya Biashara, washabiki wake tumejiandaa vizuri na tuna uhakika kesho Biashara ina uwezo wa kutoka hapa na pointi 3 muhimu. Kwa hiyo Azam wakae kimya, kesho lazima tunawakalisha hapa.
Leo ni mazoezi tu, lakini tazama mashabiki walivyojitokeza kwa wingi katika uwanja huu wa Karume. Hapo kesho itakuwaje? Nikukumbushe tu, wenyeji Biashara tayari wamecheza mechi zao 4 wakiwa na pointi 4 kibindoni, huku wapinzani wao Azam FC wamecheza mechi 3 tu na tayari wameshajikusanyia pointi zao 7 kibindoni. Nini la kufanya hapo kesho na dakika 90 zitakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuona. Kutoka mkoani Mara, mjini Musoma, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Asante sana Timzo. Siku tatu tangu itoke suluhu na Simba Sports Club, klabu ya soka ya Ndanda imesema ni lazima ifunge Mtibwa Sugar hapo kesho Jumatano katika mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye uwanja wa Nang'wanda Sijaona mkoani Mtwara. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Idrisa Bandari ni msemaji wa timu ya Ndanda Sports Club. Anakiri na kukubali kuwa Mtibwa ni klabu kubwa, kwani katika michezo 8 walioicheza Ndanda hajawahi kushinda hata mchezo mmoja dhidi yao, kwani Ndanda wametoa sare 2 na michezo 6 kufungwa, ambapo anaamini historia ni jambo ambalo linaweza kubadilika kwa siku moja pekee.
Matayarisho yako ya kutosha na kikosi kipo katika hali nzuri, hakuna majeruhi, vijana wote wazima.
Tunasubiri tu dakika 90 za mchezo wa kesho tuweze kuzitumia vizuri kuweza kupata matokeo chanya. Mchezo uliopita ulikuwa na plani yake, mwalimu alikuwa na plani yake, tumepata sare. Tunataka kuhakikisha kwamba mchezo huu na Mtibwa tunapata matokeo chanya zaidi ya yale ambayo tuliyapata kwenye mchezo wa Simba.
Kocha mkuu wa klabu ya wanatamtamu Mtibwa Zuberi Kachwila anasema licha ya kikosi chake kuwa na majeruhi, ila bado ana nafasi kubwa ya kurudi na alama tatu muhimu katika ardhi ya Nangwanda Sijaona, huku Ismail Wesu akiwahakikishia wapenzi na mashabiki wa timu hiyo kuwa mchezo wa kesho ushindi kwao ni muhimu.
Ndanda ni wenzetu hapo katika ligi, kwa hiyo siwezi kuwazungumzia kivingine, na wazungumzia kama wapinzani wetu kesho, kwa sababu ndio mechi husika tunapambana nao. Kwa hiyo nafikiri mechi itakuwa na upinzani fulani, kwa sababu wao wanataka pointi za nyumbani ambazo kuwa nao wamejiandaa vile kuzitafuta, lakini kwa sababu wanacheza na sisi lazima wapate upinzani ambao kuwa sio rahisi kusema ukweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakayetujalia atapata ushindi kesho.
Makubwa ni kupata ushindi. Nadhani tumejiandaa vizuri. Ndanda ni timu nzuri, si lazima tuingie kwa kutafuta ushindi, sababu ni timu ambayo ipo muda mrefu katika ligi na so tumejipanga vizuri. Kesho tunaingia kwa ajili ya kutafuta ushindi tu.
Ukiwa ni msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2018-19 na ni mchezo wa tano wa Ndanda Sports Club, ukiwa ni mchezo wa pili wakiwa nyumbani licha ya kutoa sare tasa ya 0-0 dhidi ya Simba Sports Club. Kuelekea mchezo wao wa kesho, Ndanda FC wakiwa nyumbani wanawakaribisha wanatamtamu Mtibwa Sugar ambao wametoka kutoka sare na mchezo wa wikendi iliyopita dhidi ya Lipuli FC kutoka Iringa. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Taarifa hiyo ya michezo kutoka kwa Mohamed Mwaya Mtwara inatupeleka mapumziko. Je, nini kimebaki? Nini kinaendelea katika Mshike Viwanjani? Usitoke kwenda kokote, tutarejea baada ya mapumziko mafupi. Tumerejea baada ya matangazo hayo kuendelea na kile ambacho kipo ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Kumbuka kwamba mechi kadhaa za Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara zitaendelea kupigwa hapo kesho. Na baada ya kuangalia taarifa tuliokuwa tumeandaliwa na Mohamed Mwaya ambayo ilikuwa inauzungumzia mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Ndanda, sasa tuangalie nini kinachofuata katika habari za Ligi Kuu. Chama la Wana, timu hii kutoka kule mkoani Shinyanga na kama unakumbuka kwamba ilikuwa hapa jijini Dar es Salaam na ikatoka suluhu na Yanga. Wamesema wapo tayari kwa mchezo wao wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara dhidi ya KMC, timu iliyopanda daraja, utakaochezwa Ijumaa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hadi sasa Stand United kutoka Shinyanga ina pointi 6 baada ya kucheza michezo minne na ipo katika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukishana na
Nawafahamu maana kwanza namfahamu mwalimu mwenyewe, alafu na wachezaji baadhi walikuwa kwenye timu yangu na wengine nawafahamu kama kutoka Burundi kama Ndikumana, kama pako na Emmanuel na pako kijana Aroni na Ali Ali. Wachezaji wakishakuwa wanne kwenye timu na maana ni percent kubwa. Kwa hiyo nawafahamu na nimeshaona mechi zao za kirafiki na mechi za ligi nimeshaziona. Kwa hiyo nafikiri tutajiandaa vizuri. Mechi ni timu nzuri, lakini sisi tutajiandaa vizuri ili tupate point 3 kwa hii mechi ya Ijumaa. Kwanza nafikiri itakuwa ni mchezo wa walimu. Mchezo wa walimu wake walimu tunajuana, itakuwa mchezo wa walimu, alafu wachezaji watakuja nyuma, lakini itakuwa ni mchezo wa kiufundi sana kuliko kwa uwanjani.
Haya, Chama la Wana hawa. Huko jijini Mbeya, timu ya Mbeya City inaikaribisha mafande wa Ruvu Shooting katika mechi ya Ligi Kuu itakayochezwa Jumatano kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya. Makocha wote Ramadhani Nswanzurimo na wa Mbeya City na Abdalla Mutiki wa Ruvu Shooting wameeleza matarajio yao.
Tumeunda utamaduni wa kusema kama mtu yote anakuja hapa nyumbani asichukue ushindi. Hapa nyumbani tunataka tuchukue pointi zote zenye zinakuja hapa nyumbani. Hatumaanishi Ruvu, hatumaanishi timu yoyote. Timu yoyote inakuja nyumbani lazima ife hapa. Ndio utamaduni tumejenga. Nitashukuru kwanza wachezaji na uongozi kwa kuwa hicho kitu sisi sote tumekisikia na tunakifanyia kazi. Nategemea kama watakuwa vizuri.
Tumejipanga na sisi kwa sababu mechi iliyopita angalau tulipata pointi moja muhimu katika mechi ya ugenini. Kwa hiyo naamini kwa vijana wangu mpaka sasa hivi wote wako wazima, sina injury hata moja. Kwa hiyo naamini matokeo yanaweza kuja kuwa mazuri kuliko mechi ya Prison.
Naam, na huko Musoma kikosi cha Biashara United Mara kimeendelea na mazoezi leo katika uwanja wa Kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara kujiandaa kuikabili Azam FC katika mchezo utakaopigwa kesho Kwa mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Mwana michezo wetu Augustine Mgendi anakuja na taarifa zaidi.
Mchezo kati ya timu ya Biashara United Mara wanajeshi wa mpakani dhidi ya timu ya Azam FC matajiri wa Chamazi kutoka kule jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao kwa sasa umekuwa gumzo hapa mkoani Mara, na hii ni kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili. Nimeongea na mwalimu mkuu wa timu ya Biashara United Mara Itimana Fiel na kueleza sababu iliyopelekea timu yake kupata pointi moja nyumbani dhidi ya timu ya Kagera Sukari kutoka kule mkoani Kagera na mikakati ya kuhakikisha anapata pointi tatu dhidi ya timu ya Azam.
Hii mechi ya Kagera tulikosa wachezaji wengi ambao walikuwa wagonjwa. Kwa hivyo sasa naona leo wanarudi, lakini sasa hata kama wanarudi sio kama tuwatumikisha kesho kutwa, juu itakuwa kama mtu hawezi fanya wiki nzima yupo anaumwa eti utamtumikisha. Lakini nafikiri wenye wapo watafanya vizuri, tutajitahidi kuimprove. Tunaomba ni washabiki, tunaomba tu wawe na subira. Unajua timu haijengewi siku moja. Inabidi ni process inakwenda polepole, watu wanapata hiyo experience, wanazoea, ambayo tunajua kama tuna wachezaji vijana wengi wanapata hiyo experience, mwaka ya kufuata ndo unaanza sasa, unasema hivi unatarajia kutama mbali au kuomba vingi.
Kauli ya mwalimu mkuu wa timu ya Biashara United Mara Itimana Thieli imeungwa mkono na baadhi ya wachezaji wa timu ya Biashara United Mara ambao wamesema wana uhakika wa ushindi hapo Jumatano.
Sisi tumejipanga vizuri, najua Azam ni timu kubwa na wanakuja kupambana na sisi.
Azam ni timu kubwa, tunaiheshimu na tumejiandaa, tutacheza, lazima tutafanya vizuri katika huo mchezo.
Mchezo kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Azam FC kutoka jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumatano katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, na ni mchezo ambao unatarajiwa kuhudhuriwa na watu wengi kutoka sehemu mbalimbali ya mkoa wa Mara. Augustine Mgendi, Azam Sport, Musoma.
Twende Kampala ambapo mashindano ya netiboli ya vyuo vikuu duniani FSU World University Championship yameingia siku yake ya pili mjini Kampala, ambapo chuo kikuu cha Makerere ndio wenyeji. Kasim Kaila ana maelezo zaidi.
Maandalizi yaliyojaa mbwembwe na tayari ni siku ya pili. Timu saba zinashindania kujinyakulia kombe la FSU World University Championships kutoka wenyeji Uganda, Kenya, Zimbabwe, Singapore, Marekani, Sri Lanka na mabingwa watetezi Afrika Kusini. Mechi ya kwanza leo ilikutanisha timu Uganda na Kenya. Uganda iliwafyeka mabao 105 kwa 15.
Mechi leo imekuwa ngumu zaidi. Tunajua Waganda wanajua netball. Tunategemea kurekebisha makosa na kuwa wema zaidi vile siku zinaendelea kuenda. Tunatarajia kushinda michezo iliyobaki.
Ushindani tulionao na Afrika Kusini, mpango ni kufungwa pointi nyingi iwezekanavyo, kuhakikisha tunaziba ufa uliopo kati yetu nao. Naona fainali itakuwa ni kati yetu na Afrika Kusini, na nina imani kombe tutalinyakua.
Mechi ya pili ilikuwa kati ya Sri Lanka na Afrika Kusini. Mabingwa watetezi walionyesha kiu cha kutaka kubaki nafasi hiyo kwa kuchapa Sri Lanka 116 kwa 6.
Naam, ni netiboli hiyo. Na upande mwingine, wachezaji wa timu ya soka ya Majimaji inayoshiriki ligi daraja la kwanza msimu huu waliosajiliwa kutoka klabu mbalimbali hapa nchini hawajawasili kambini kwa madai kuwa fedha za kuwasafirisha ilikosekana, huku timu hiyo ikibaki na wachezaji 18 tu bila kocha wa kuifundisha. Mawazo Mwaijengo ana taarifa zaidi kuhusiana na habari hiyo.
Majira ya saa 11:30 alfajiri nimefika kwenye kambi ya timu ya Majimaji hapa Songea ili kuja kujionea na kuzungumza na viongozi wa timu hiyo kuhusiana na maneno yanayozidi kuzagaa mitaani kwamba timu hiyo imebakiwa na wachezaji watano.
Tuna wachezaji 18 na benchi la ufundi, lakini pia tuna makamu mwenyekiti kwa maana ya John Kabisama. Lakini niseme tu hawa ni baadhi ya wachezaji na wachezaji wengi wanaingia leo na kesho. Kwa hiyo tutaporudi Tunduru tutawakuta hapa ili tuendelee na mazoezi.
Timu hiyo imeondoka hapa Songea kuelekea Tunduru itakakocheza mchezo ya kirafiki ikiwa na wachezaji 12 bila ya kocha. Swali la wengi wanajiuliza ni nani atakayethibitisha kuwa wachezaji hao wanastahili.
Ni swali hilo ambalo Mawazo Mwejengo atatupa jibu lake baada ya timu hiyo kutoka Tunduru. Hapa ndo tunafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Usisahau kuweza kupata au kujishindia tiketi yako ya VIP katika mchezo ambao utakao kukutanisha Simba na Yanga. Shughuli ya kufanya, nini cha kufanya? Endelea kuangalia Azam TV, Azam App na utaweza kufahamu jinsi gani utakavyoshindia tiketi ya kuangalia mchezo huo. Kwa sasa basi ni washukuru wote walioweza kuandaa Mshike Mshike Viwanjani. Tutakutana tena siku ya kesho.